Kwa sababu na watu wa kufanya kazi hizo. Wewe umeona kwa walikuwa wanasema mzee Chama, mzee Chama, mzee Chama kapiga 120 na aliwaambia atake wakitaka 150. Chama yuko vizuri sana tu yani.
Kweli unaongea hayo ni siku na
Yani nacho kiongea siku ya tarehe 3, wana Simba wajitokeze kwa wingi, maana nimefuatilia kwenye mitandao, Yanga wenyewe wanakiri kwamba Simba Zanzibar walituzidi. Yaani mashabiki tulifungwa na mashabiki kabla hata game. Na game hii nawaomba mashabiki wote wa Simba Sports kama kawaida yetu kwamba tujae uwanjani, kwamba vibe ulio la kutosha. Na vibe ilikuwa likiwa la kutosha, ina maana pale akina Ruemba pale akina Eula pale sasa la itakuwa balaa. Na mzee Chama sasa ashakuwa kijana wa miaka 18.
Na wananchi wanasema hiyo lazima ichukue.
Wananchi wanasema lazima wachukue wachezaji wote, ushawaona wale akina Pacome washakuwa wazee, dakika 120 zinawashinda.
Walikuwa hawahitaji lile kombe la Zanzibar.
Sio kweli, yeye ndio bingwa mtetezi, mbona hajaliacha mwaka jana? Kama yeye kweli leo alikuwa alitaki. Yeye ndio bingwa mtetezi. Sasa muulize, mwaka jana wewe ulikuwa ulichukua ubingwa wa nani wa Muungano. Mwaka huu na msemaji wao alisema kwamba anatamani fainali acheze na Mlandege. Ina maana alijua kabisa akikutana na mnyama kombe liko mezani, hana ujanja wa kuchomoka miaka 100.
Pale Isamuhyo sasa matokeo kama Young Africans akiondoka na ushindi, tutarudi tena hapa siku ya Jumatatu.
Mimi nasema hivi kwamba Guantanamo sisi ndio gereza letu. Sio, unanielewa? Alafu kikosi chote kinacholinda Guantanamo kipo pale Meja Isamuhyo. Kwanza jina lenyewe tu linaitwa Meja Isamuhyo, yani ni askari. Kwa hiyo wale askari wanaolinda kule Guantanamo, wao wanatokea hapa wanakwenda kule. Kwa sababu ule uwanja uko baharini. Kwa hiyo wanachukua boti pale wanaenda Zanzibar. Wanachukua Zanzibar wanakuja pale. Kwa hiyo shughuli imehamia pale Meja Isamuhyo. Achomoki.
Hachomoki hata kwa dawa.
Achomoki. Na tushakubaliana kabisa kuanzia saa 10 ya alasiri tunawasha taa. Hizo zinakesha. Yaani hatutaki hata mbu aingie kwenye ule uwanja asichafue. Habari ndio hiyo.
Hakuna mambo ya kunyunyiza nyunyiza.
Hakuna mambo hayo. Yaani unafanya mazoezi uko chini ya ulinzi. Tunao vijana pale kuanzia miaka 18 tushawatoa depo. Wako pale kwa ajili ya mechi hiyo. Na ndio maana umekuta jana mechi imechezwa jana, imechezwa KMC. Yaani JKT Tanzania wameamua kwa heshima. Yaani mwenye nyumba anahama kwenye nyumba anampisha mpangaji atambe. Wewe uliona wapi vitu kama hivi? Vya ajabu.
Kama inatishia vile.
Ya inatishia, maanake mwenye nyumba anakuambia wewe mpangaji wangu endelea na mambo yako, ukimaliza mimi narudi. Ndio kilichofanyika jana.
Kwa hiyo jina la Mshangazi mnataka kulibadilisha sasa.
Yaani jina la Mshangazi biashara ishaisha tena hiyo. Hiyo ilishafutika tena. Usitegemee.
Wao wanadai utamu bado mnao.
Yaani kwamba ile ya kwanza tumeshinda, hii ya pili tunashinda, hii ya tatu tunashinda. Tusubiri awamu ya 26 27. Na 26 27 sitosajili kwa nguvu, naongeza mapengo machache tu. Kwa sababu timu yangu bado na vijana wa kutosha kabisa.
Unamzungumzaje Steve Barker, kocha wa Simba? Naona kama kidogo amekuja kukiboresha kikosi cha.
Mimi nasema sina mashaka naye. 100% yuko vizuri, ametulia, 90% benchi lote la ufundi. Unajua kama mnafanya kazi wote kwa weledi, mnafanya kazi kwa kuaminiana, mnafanya kazi kwa kushirikiana, kwa kushikamana, kuna kitu kinapatikana. Wanafanya kazi bila majungu, kila mmoja anafanya kazi kwa sekta yake, kwa elimu yake. Kama mimi ni kocha mkuu, majukumu yangu haya. Kama wewe kocha msaidizi, majukumu yako haya. Kama wewe meneja wa klabu, majukumu yako. Kwa hiyo mkiunganisha ile impact ile, lazima mpate jambo moja zuri sana. Na ndio maana Simba sasa hivi wana jambo kama hilo. Wenzetu umeona walitaka kumfukuza yule babu yule. Wakasema hapana, msimfukuze, muongezeni mtu. Kaongezewa pale Msomali. Na hiyo Msomali mwenyewe ile mechi ya nusu fainali, kitu kilichofanyika pale walikuwa wanateta. Tutawaweza hao kweli fainali hao? Maana goma lipira linapigwa pale mpaka wao wenyewe pale wamekuja kutusoma, lakini hakuna walichoambulia, wameambulia patupu.
MZEE Kwasa, usimalize maneno.
Lazima nimalize maneno kwa sababu najiamini. Yaani ukiwa na pesa kila jambo linawezekana. Una uwezo wa kuhamisha hata bahari. Sasa mimi na kikosi ambacho cha kujivunia. Na kikosi cha watu 11 wako ndani, alafu na watu kama 6 7 wako. Unemtuma sawa sawa na anaingia.
Kuna clip ambayo ilikuwa inasambaa kuhusiana na semaji wenu, na alipohojiwa alisema alikuwa na pressure sana kwenye mchezo ule mara baada ya movement ya Pacome Peodoh Zouzoua, akapaniki kidogo akasema du, lile jitu hatari sana, wewe umeogopi?
Hapana.
Ile sio panic, yaani kwamba hivi vile alivyokosa akawa anapiga kifua, ina maana alikuwa anakijua kinachoendelea kwamba pale Pacome hapati kitu.
Mzee Kwasa.
Ni kweli kabisa, alikuwa na yani ile alikuwa anapiga hivi kwamba pale sasa pale hamna kitu, unaona watu wanavyokosha au wanavyopiga nje. Yani hii ndio mipango yetu sisi, pale ilikuwa hamna kitu pale miaka 100. Hata ungesema turudiane sasa hivi Guantanamo, Yanga achomoki.
Tumalizie neno moja kwa mashabiki wa Simba kuhusiana na mchezo huo wa siku ya Jumapili pale Meja Isamuhyo majira saa 12 za jioni pale mbichi na kutokuiva zitakuwa pale Meja Isamuhyo.
Mimi nasema tu kwamba niwaombe, narudia tena kwamba mashabiki wa Simba tujazane kwa wingi Meja Isamuhyo, na ikiwezekana uwanja robo tatu ya uwanja tukamate kama kawaida yetu, kwa sababu watu wa Yanga tunajua weakness yao, huwa hawaendi uwanjani, wanasubiri mpaka bure. Sasa Simba huwa hatujazoea habari zile. Sisi hata kama mechi kama zile useme shilingi 50,000 kiingilio, Simba tunakwenda. Na viingilio tayari vishatajwa, na sasa hivi mpaka tunavyozungumza kapo la magoli watu kama 20 hapa tushakata VIPB. Kama nani yetu inavyosema VIPB. Huwa hatukai kajambanani sisi. Yani hata tuende Uingereza, yani sisi hapa tukakaa VIPB.
30,000.
Yani iwe 30,000 iwe shilingi VIPB, neno tu VIPB, sehemu yoyote ile lazima tukakae hapo. Ndio hadhi yetu sisi.